Wakandarasi kutoka Garissa wakiendelea kulilia haki yao itendeke. Ni afueni kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wa pili wa vyuo vikuu baada ya bodi ya kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu HELB kutangaza kuwa imelazimika kurudi kwa mfumo wa ufadhili wa zamani ili kuwapa wanafunzi hao mikopo yao ya HELB iliyochelewa. Hii ikiwa ni baada ya mahakama kutupilia mbali mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu ulioanzishwa na Rais Ruto. Haya yamejiri baada ya wanafunzi wa vyuo vikuu kufanya maandamano katika makao makuu ya bodi hiyo ya HELB na pia katika barabara kuu ya Thika.
Bodi ya mikopo ya masomo ya vyuo vikuu HELB imetoa taarifa kuwa imewalazimu kurudi kwa mfumo wa zamani wa ufadhili wa vyuo vikuu ili kuweza kuwatumia wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wa pili mikopo yao ya HELB ambayo kwa sasa hawajapata. Haya yanajiri baada ya wanafunzi wa vyuo vikuu kuandamana hii leo katika maeneo mbalimbali nchini kulalamikia kuchelewa kwa kutolewa kwa fedha za mikopo ya wanafunzi ya HELB ambayo wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wa pili pamoja na baadhi ya wanafunzi wa miaka mingine hawajapata kufikia sasa. Wanafunzi hao walikuwa wametoa ilani ya maandamano kupitia uongozi wa vyuo vikuu mbalimbali nchini, na siku ya Jumatatu asubuhi baadhi ya wanafunzi hao walivamia makao makuu ya HELB ya Anniversary Towers na kutoa malalamishi yao ya kuchelewa kwa mikopo hiyo. Wanafunzi wengine waliandamana katika barabara kuu ya Thika na kusababisha msongamano wa magari katika barabara hiyo kwa saa kadhaa. Blue Smile Hassan, Runinga ya KU.